لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يرحل المشتاق يبذل نحوها
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni kwa mara nyingine katika tarehe 5 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 5 kwenye barnamiji yetu tulioipatia kwa jina la Fadhailu Makkah wal Madina, utukufu wa Makka na Madina. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, tunapoizungumzia Makka na utukufu wake huwa tunauzungumzia muito wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliyoagiziwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ilivyokuja aya katika surat al-Hajj. Allah amwambia mtume wake Ibrahim alayhi salam, waadhim fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambia mtume wake Ibrahim alayhi salam, waadhim fi nnasi bilhajj yatuka rijala, na watangazie watu hija watakujia kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na juu ya kila ngamia aliyekonda, yatina min kulli fajjin amiq, wakija kutoka katika kila njia ya mbali. Allahu akbar. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam asema al-Imam Ibn Kathir kwenye tafsiri yake ya kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam akamwambia Mola wake, ya Rab, ya Rab, kaifa uballighu an-nas, vipi ewe Mola wangu mlezi nitaweza kuwafikisha watu sauti yangu, na sauti yangu ni ndogo, ni dhaifu, vipi itaweza kuwafikia watu wote ya Rab? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Ibrahim alayhi salam, nadi ya Ibrahim, nadi nadi wa alaina albalagh, ita watangazie, watangazie, na sisi hapa tutaufikisha mwito huo na tangazo hilo tutalifikisha katika kila kipembe cha ardhi. Asema Ibn Kathir hapa kunao aqwal kadha wa kadha. Kuna kauli yasema kwamba akasimama Nabii Ibrahim alayhi salam katika maqam Ibrahim, na kuna kauli yasema akasimama katika Al-Hijri, na kuna kauli yasema akasimama katika Jabal Safa, na kuna kauli nyingine yasema kwamba akasimama katika Jabal Abi Qubais. Hizi ni aqwal tofauti tofauti. Popote pale aliposimama, baada ya kusimama Nabii Ibrahim alayhi salam akawatangazia watu akiwaita, enyi watu, enyi watu, hakika Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala amejiwekea nyumba, basi izuruni nyumba hiyo na mutekeleze ibada ya haji. Asema Imam Ibn Kathir, mwito huo hakuna mlima, hakuna jabali isipokuwa lilikuwa ni lenye kuinyenyekea sauti hiyo ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hatimaye sauti hiyo ikawa ni yenye kufika katika kila kipembe cha ardhi. Ndiyo mpaka leo anapoelekea mwenye kuelekea Makka kwa ajili ya ibada ya haji ama umra, akienda kule anasema nini? Anakariri maneno haya akisema, labbaik allahumma labbaik, labbaik, nimeitikia ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala mwito wako, na nimeitikia tena mara nyingine ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala mwito wako ambao tulioitwa na mtume wako Ibrahim alayhi salam. Maneno haya yamekuja kupitia Ibn Abbas na Mujahid na Ikrima na Sa'id na Ibn Jubair na wengineo mbalimbali. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe dini yetu na asituharamishie ziara ya nyumba yake hii tukufu. Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لمكة يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا. يرحل المشتاق يبذل نحوها عمرا.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.